It's not working out.
Sasa kwa nini, why do you live in a lie?
Kwa nini?
Yaani unaishi kwenye maisha ya uongo kwenye mapenzi. Kwa nini?
Because no. Sio uongo.
Kwa sababu ushajua kwamba humpendi.
That's why okay, unajua uongo ukoje? Ningekwambia kwamba oh my God, I love this guy. At first I liked him. Lakini as time goes on, naona kwamba we differ. Yani kwamba
Kuna kitu gani ambacho umegundua ambacho umeona kwamba hawezi kuendelea?
Kuna kitu gani?
Like mimi maisha yangu napenda nikiwa na mpenzi asiniambie oh uko wapi, asiniambie.
Unahisi kwani kukuuliza uko wapi ni tatizo?
Kwa hiyo tatizo?
No, it's like no, wait, like baby, niko kwenye sehemu kama hapa kwenye production eh. Amenipigia simu, sijapokea. Production lazima uzime simu. So kwa sababu nimepokea, sijapokea simu, haunielewi.
Ah, ah.
You think I'm cheating, you know? You need to understand me. Okay, nikwambie kitu kimoja kwamba hanielewi.
Hakuelewi. Unahisi kwa nini hakuelewi?
Hanielewi kwa sababu yeye anahitaji wasichana ambao hawajishughulishi, you know?
Ah,
And I don't need a man like that.
subiri nikwambie kitu kimoja. Mpaka mtu anafikia hatua labda ya kutokuelewa, labda kuna vitu vingine umeshafanya nyuma ambavyo viko hivi, yani havija straight.
I know that's not the case.
Eh,
Kwa
Ah, no, no, no.
you are right.
hiyo hapa usimwambie kwamba ni yeye hakuelewi. Kwani usijiulize wewe mwenyewe.
Okay, let me tell you something, eh? Like nimetoka hapa nikakwambia naenda sehemu fulani kufanya kazi.
Yeah.
Simu yangu itakuwa haipatikani kwa muda fulani. Like wewe umenipigia baada like for 1 minute unakuta haipatikani and after 1 minute unakuta inapatikana. Obviously nimekuelezea kwamba nitakuwa kwenye production na unapokuja ukanikuta kwenye production bado una reason na mimi. I don't like a guy like that. I need a guy who
Lakini mwanaume
Eh?
understands me.
Ni of kumpenda ni wajibu wake.
anakupenda na mtu akikupenda ana expose.
Yaani
No, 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 no.
Mwanaume anapokupenda
mwanaume ni wajibu wake.
Wait. Unajua kuna kitu kimoja you don't get.
eh.
Unaweza wewe ukanipenda, mimi nikawa nanungunika. I don't do such relationships. I need to love you the way you love me or I love you more. Kwa sababu of course wewe ukinipenda zaidi, nitakuwa sikutendei haki.
Why?
Kwa hiyo wewe unampenda kidogo.
Kwa sababu gani? Utakuwa unaniwaza mimi sikuwazi.
Ah.
Ah, that's not
Kwa hiyo wewe mwanaume unampenda, hayo sio kwamba unampenda mwanaume ule naye.
Barbara wewe.
No, ndio maana nikakwambia it's complicated kwa sababu kadri ninavyoenda I don't think about him.
Ndio.
Kuna muda kuna issue gani ambayo nilikwambia?
Kwa nini hujamwambia? Kwa nini usimwambie kwamba sasa mimi naona you don't have anything?
I told him, mpaka nimeongea hapa is because anajua kwamba now tunapoelekea I don't think of him always.
Sasa.
You know, if you love somebody, unatakiwa ukae hapo ukikaa ukifanya kitu doing it because of him.
Ah.
Maybe not because of him, like you considering him. So if I do my things, I don't consider, yani nakaa from asubuhi mpaka jioni, yani kukufikiria mpaka nione message yako.
Oh.
That's not a relationship. Ndio maana nimekwambia it's complicated.
Kwa hiyo sababu ni moja tu, umesema kwamba anakufuatilia alafu hakuamini.
Anakufuatilia.
Yaani hiyo ndio
Ah, ah.
Yeah.
sababu tu ambayo
Hizo ndo sababu ambazo umezitoa.
Sasa no. That's one of the points.
Okay. Kwa kuna so many.
Unajua, ngoja nikwambie, sio kufuatilia. Kuna kitu kimoja kwenye relationship.
Eh,
Unaweza kuwa unanipenda sana usiponielewa. Hiyo itakuwa disaster.
itakuwa yeah. Okay.
Always. Yani always.
Kwa hiyo you made a mistake to be with him. Ulifanya makosa kuwa naye.
It's not a mistake.
Si ndio?
No, I think it's not a mistake. It's good kwa sababu ningejuaje kama simpendi. We learn from
Kwa hiyo you have to be together kama moja kwanza.
No, it's like lazima nikitaka kufanya kitu kizuri nipitie kwanza kitu, yani kitu ambacho kimenichallenge ndio nijue which kind of guy I want.
Eh. Kwa hiyo umeshapitia wangapi? Umeshapitia wangapi?
Very many.
Hey.
Like kwa sababu nikisema very many, siwezi kuambia kama mimi tangia nimeanza nimedate mtu mmoja.
Ah, we know that, we know that.
No.
Like, kwa hiyo huyu ni wangapi?
Yeah. Ah, don't ask. Okay, wangapi?
Huyu wangapi?
Let's say wa oh, first what is this one? Kudate na mtu unajua kuna kudate sio serious kuanzia unaweza kuanzia niko shule.
Ah, sasa mimi usiniulize, mimi nakuuliza wewe. Wewe you have to tell me.
Ah, kwa sababu kuna
Wewe
Hujafika
dates nyingine unasikia kuna watu nimewadate it was not serious.
unatakiwa wewe unatakiwa uniambie mimi. Eh.
Let's say from primary maybe nimedate mtu but it was not dating, it was like naenda pipi.
Lakini hukuweza kumjua kwa sababu huyu, ngoja nikwambie, wewe inavyoonyesha ana jump from the conclusion.
No, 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 wait, wait, I'm
Eh.
Wait, subiri, subiri,
telling you kwa sababu kingine.
Barbara, Barbara.
subiri Barbara, subiri. Alafu jina yake zuri Barbara.
Ha. Yeah.
Subiri nikwambie.
Ah, see.
Huyu hapa umeweza kumjudge, umeweza kupata kwamba umeweza kuona kwamba hakufai baada ya kukaa naye. Tena umekaa naye, umefanya naye kila kitu, si ndio?
Yeah.
Ah, ah, sasa unaposema kila kitu vitu ni vingi.
Na ndio ukajua kwamba ah, sasa unaona sasa unapofikiria mimi yeah,
Umefikiria mbali na kati atakukaa naye atakuta
Aha.
you were together, yeah, mlikuwa naye mkafanya kila kitu na ukaweza kujua kwamba huyu sasa hivi ananiboa mimi, I don't need him anymore, si ndio?
ni vitu. Eti.
Umeona kwamba hanifai.
Ah, ambao tumefanya now I get you.
Sasa wale wa nyuma, ile list ya nyuma ambayo unaniambia mimi sitaki kuisikia kwa sababu but
Eti now I get it.
Ah, I get you.
wewe unaongelea kwamba kumuona mtu kusema I was dating them hivyo. Ah, hapana, nataka kujua ambao ulikuwa nao serious kama huyo hapa.
Like serious issues. Three.
Yes,
Au ni seriously.
Sasa. Yeah.
na wote umeona hawafai, si ndio?
Ndio watatu.
Wote unaona hawafai.
No, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua tunapoelekea, nikwambie ukweli. First boyfriend wako na wa sasa ulionaye They are two different.
Yeah.
Yani utakuwa ume realize flavor fulani.
Yeah, yeah, kweli.
Interests change. You understand? Kwa hiyo sio kwamba nilioondoka nao, nilioachana nao, they were not, walikuwa hawafai. No, at that time walikuwa wanafaa. Kwa sababu that was the Barbara of that time.
Walikuwa na
And now I need a man ambaye ananifaa, who needs the Barbara of this time.
Kwa muda ule.
Na huyo mwanaume ni wa aina gani?
Ah, someone who understands me and someone who
Asiyekuwa na wivu.
Only
loves
Asiyekuwa na wivu. Ule
asimfuatilia.
me.
asimfuatilia kuwa na wivu.
Yeah.
No, wivu. Unajua, no.
Yani, mimi naomba niweke vizuri.
Unajua, mmeniquote wrong.
Naomba niweke vizuri.
Kwa sababu gani?
Ah, okay. That's why I have to understand.
Wivu kwenye mapenzi ni lazima. You understand it?
Yes.
And that's how you detect kwamba mtu anakupenda hakupendi.
Yeah. 100%.
Si ndio?
Yeah.
Mhm.
Lakini I need a man pamoja na kwamba una wivu. If I tell you nipo kwenye production, then I'll say, "Baby, niko kwenye production." Unalalamika kidogo, then you understand me. Kuliko ku make the issue.
So something like trust.
Kwa hiyo today you'll make the issue, kesho kutwa will make the issue. That's not a relationship. I need someone who will understand me, who is Barbara.
Trust you. Yeah.
Trust me and care about me.
Okay.
Yeah.
Okay, na hao ambao wawili waliopita walikuacha au nao na hivyo walisema kwamba no way, I can't go on.
Wanamfuatilia, wanambanabana.
No. Let me tell you one thing about me.
Eh.
Mimi huwa I hate wasting time.
Ah, okay.
Yaani mimi nikigundua kwamba mimi na wewe we are not compatible, I don't care. Nakwambia, man, we are not, we can't be together. Kuliko kudanganya like, oh shit, all right. I'm not always confused about my feelings.
Yeah.
Yani if I feel something, I let it out. Hii haiendi popote, tunapotezeana muda. That's why nakwambia watu wengi wanalia kwa sababu anaona kitu hakimfai, lakini bado anaking'ang'ania. Mi siko hivyo.
So wewe sheria yako ni moja, kama sikufai it's over.
No, hatufaani, tunaongea kwamba, man, can we be friends?
Hatufaani, yani we get matched.
Tena good friends.
Kwa hiyo sasa hivi wewe you are single.
Not single, complicated jamani.
It is complicated. That
Complicated.
Na hiyo soon, yani hiyo soon utambwaga.
means I think about it or not. You're fixing words in my mouth.
Anet, naongea uongo?
Ah, ndio amesema kwamba yuko njiani.
It's complicated.
Eh, sasa let me ask you, utaachana na watu wangapi?
Na mimi subiri, nitaachana na watu wangapi?
Kwa sababu ndio.
I'm not ready to be with someone ambaye nikiamka asubuhi nakuwa na stress every day. That's how much I'll go for relationships. And I need someone nikiamka afurahi, sio akiingia nafanya hivi. No, I don't need a person like that.
Je, mimi ningekwambia kwamba sasa kuna sababu ambayo ilikupeleka kwa wewe mwanaume before. Kwa sababu kama ni mapenzi nafikiri hayakuwepo toka mwanzo. Na sasa kile kitu ambacho kilikupeleka pale kime expire, sasa now you want to get out.
No, unajua kwenye unaponiambia kama kuna kitu kinipeleka, unajua nikikuangalia wewe, maybe I think about you as another person kwa sababu nakuona.
Tunataka kusema. Okay.
When I get into you the first 2 weeks, kama wewe you are plastic, I'll know.
Yeah.
You understand?
Kama wewe ni fake.
Like, you girls, eh? Sindio? Girls, we need people who care. Sindio?
Yeah, ndio iko hivyo yani.
Girl, any girl needs a man who cares. So if you care about me, but like sio care tena, umekuwa ugomvi. You understand it?
Karaa.
Nikisema kwamba nibaki na wewe tutaumizana. Unajua tunaingia kwenye reality.
Oh,
Eh?
yeah, okay.
Kwa hiyo the best thing ni quitting.
Barbara, you're very funny.
Sasa Barbara, ndio maana I'm asking you, yes, yeah?
Straight girl. Mimi nataka kukuuliza kitu kimoja.
Ndio maana
Mimi nataka kukuuliza kitu kimoja.
Ask me.
Wewe umri wa mpenzi ambaye uko naye una matter kwako? Au wewe mwanaume yoyote atakayekuja haijalishi ana umri wa kiasi gani atakuwa okay kwako kama ana vile viwango, ana zile sifa ambazo unazihitaji? Nataka kujua.
Mimi nakwambia frankly, yani nitasema na miaka yote nasema.
Ehe.
It doesn't matter.
Usinitanie.
Kwa hiyo hata kama ukimpata mtoto wa miaka 10 na wewe au akawa mtu mzee wa miaka 70, it's okay for you, si ndio?
Ah ah, 12.
It depends on your ethics. Mimi kwa ethics zangu siwezi kupenda mtu yuko under my age.
Eh. Unajua wewe unajua Barbara.
Lakini below my age,
She is on my page, girl.
Ah ah.
You see?
No, hapana.
I'm telling you.
above my age,
Let me tell you, let me tell you, let me tell you something. Mapenzi yani it comes automatic.
Automatic. Thank
Sasa subiri sasa nikwambie kitu. So unasema huwezi kumpenda mtu ambaye kwa miaka 15, 16, 20.
you. No. Alafu unajua like you're confusing.
Ah ah, hujamuelewa, haujamuelewa. Don't jump.
Unajua umesema mapenzi yanakuja automatic.
Sawa, sijakataa.
Unajua kwamba naweza nikakupenda lakini sio in a relationship with you.
Labda uniambie naweza kuingia na nani kwenye relationship miaka mingapi?
Hujamuelewa. Baba, unajua hujamuelewa cha kusema.
Bado hujaelewa.
Anataka kupinga kwamba yeye anaangalia umri.
Mimi naangalia umri.
Unaangalia umri. Wewe unaangalia umri, ndio?
Wewe Barbara, nikikupa kibabu wewe utaenda naye tu.
If that's my taste, I will go.
Miaka 70.
Kama nimependa kutoka moyoni.
Kwa hiyo unaangalia umri. Ama unaangalia.
Mimi naangalia umri, Barbara.
Oh, excuse me.
Okay.
Usidanganye watu. Usidanganye watu. Yaani wewe Neema ni mwongo sana.
Mimi sio uongo.
Ah, ndugu mtazamaji, umeona ilivyokuwa. Neema is just blabbing kama mlivyoona. Eti anasema kwamba yeye anaangalia umri. Is it serious?
Yeah.
Eh, kama ukimpata mwanaume ambaye unampenda, wewe unaweza kweli ukaangalia umri. Kwanza umri unaujuaje? Eh? Mwanaume anakuja kwako anakupenda, wewe ni msichana, eh? Unachoangalia kwanza, je, huyu mwanaume kwanza ananipenda? Na kama ananipenda, je, does he care for me? Ananijali? Na ukishaona kwamba anakujali, do we connect? Kuna connection kati ya wewe na yule mtu. Kwa hiyo vile vitu vitatu ndio vitakavyokufanya wewe ukaishi na yule mtu. Lakini na si umri, umri ni namba tu, kwa sababu ukiangalia mapenzi ni feelings ambazo ziko moyoni mwa mtu, feelings ambazo anazo yule mtu moyoni mwake, na performance haiangalii umri. Performance ya mtu iko tofauti na namba. Hiyo number suggestions is like from internet and everything, just suggestions, lakini it's not the fact. Kwa unaweza kusema kwamba mapenzi na umri, age is just a number. Tunamshukuru sana Barbara. Kwanza Barbara ametupa masomo mazuri sana ambayo mengine nafikiri hata mimi nilikuwa siyafahamu. Thank you very much for coming, Barbara. Miss Barbara amesema hajaolewa. She's Miss.
Thank you.
Na baada ya hapo, napenda kuwashukuru pia watazamaji wetu ambao nyie ndio wadau wetu wakubwa. Bila nyie sisi tusingekuwa hapa, na bila kuwasahau pia wadhamini wetu wakubwa Regency Hotel.
Usisahau kwamba Regency Hotel inakupa kila aina ya huduma. Conference unapata hapa. Ukitaka bar unapata hapa. Room nzuri za kulala unapata hapa. Sijasahau kitu kimoja matata kabisa, swimming pool. I said, sijaiona maisha yangu yote. Mimi nishukuru sana cameraman, director. Shukrani zangu za dhati kabisa to my mama. Anet ni mtu wa pili kutoka mwisho.
Nawashukuru sana familia yangu na Mungu anayetuwezesha.